Kinachosemwa si cha kweli. Wachezaji walikuwa kwenye mazoezi wakakutana, wakacollide, na kwenye kucollide kwenye mazoezi kuna vitu vingi vinatokea. Mnaweza mkacollide alafu msionyeshe ile fairness. Mnaweza mkacollide kwenda huko kwenda huko, mnaweza mkacollide ya bwana, sorry sorry sorry, lakini ilikuwa ni kwenye mazoezi, ni kwenye collision, na bahati mbaya Tambwe aliumia kidogo, lakini haikuwa ni watu wamefatana, we mpumbavu, we mpumbavu na kupiga. Hapana, ile ilikuwa ni kwenye training. Na kwenye training, kwa mfano, tuna mchezaji wetu mwingine alipata minor injuries, Cannavaro, na injuries aliyoipata naye yeye ni ya kurukiwa pia. Sasa na kama ile ya Cannavaro kwa kweli ilikuwa mguuni na hakuumia, hatuwezi kusema waligombana, na ndio maana hata walivyokuja, tulichokifanya sisi ni kuzungumza na why inatokea hivi. Ni lazima watu wajue kwenye mazoezi wachezaji wetu wamekuwa na ushindani sana, ushindani ambao unaleta impact nzuri kwetu sisi kwa sababu unajenga timu imara, lakini pia kwa wachezaji wanaumizana. Kwa hiyo mimi itoshe kusema kwenye ile coalition kweli ilitokea watu kutokuelewana, lakini kwa kuwa ni mchezo tukazungumza nao na mwalimu alizungumza nao na wakaendelea, kwa sababu lazima tuweke wazi, Tambwe na Donald hawagombei namba, wote ni wachezaji wa kikosi cha kwanza, na kila mtu ana namba yake na mwingine ana namba yake. They never intercept. Kwa hiyo Tambwe hawezi kugombana na Ngoma kwa sababu tu ya namba, lakini kwenye mazoezi mwalimu anagawa huku na huku. Kwa hiyo lazima Tambwe akae kikosi hiki na Ngoma akae kikosi hiki. Kwa hiyo wanapofanya mazoezi hao wanakuwa ni washambuliaji wawili mahasimu, huyu anashambulia huku, huyu anashambulia huku, na chochote kinaweza kikatokea hapo. Ndio maana niwaombe, hili sio swala useme ni watu walikuwa wanakula jioni wakapigana ngumi. Ilikuwa ni swala la kwenye mazoezi. Sasa watu wanavyoanza kulichukua, wanaanza kulichukua kitofauti. Na niseme wachezaji walikuwa kambini, ingekuwa wamekutana barabarani Ngoma na Tambwe wakanyukana, sisi kwetu sheria ingefuata mkono, lakini kwa kuwa ni wachezaji wetu wote, kwa yale yaliyotokea, mwalimu alikaa nao na kuzungumza, na ndio maana uliona hata kwa kiasi fulani program ya mazoezi sasa ilikuwa ni kwa ajili ya sio tena kugawa timu huku na huku, ni kwa mazoezi ya mwisho haya baada ya kutokea hiyo kuwa collided, wote walikuwa wanacheza kwa upande mmoja, na tunashukuru tumemaliza mazoezi na Tambwe amerudi na Ngoma wamerudi, hawana matatizo kwenye mazoezi. Labda tuanze kuelezana kidogo ili tuelewane. Wewe unapokuwa upande huu na huu, namba 9 wanarudi nyuma. Tunashuhudia hata Ngoma akicheza huwa anarudi nyuma kuokoa, sio? Unaonaga kabisa hata uwanjani. Kwa hiyo swala la Ngoma kurudi nyuma kuokoa akakutana na Tambwe ni swala la kawaida kabisa. Lakini unapokuja kusema walikuwa kwenye mabishano, mimi niseme mimi ndiye ninayetoa taarifa rasmi. Ziko taarifa mtu anaweza akakupa sasa hivi, Jerry na Timzo hapa wameshikana mikono, kisa tu Jerry amesema hawafurahishwi na mkataba wa Azam. Lakini kiukweli mimi Timzo amekaa kule, mimi nimekaa huku, hatujasigana, japo nimeongea swala linalosigana Yanga na Azam. Ni sawa sawa na kule, tatizo limetokea kwenye mazoezi. Narudia kusema tatizo limetokea kwenye mazoezi, na hata huo ubishani ulikuja baada ya mazoezi, wakati tayari watu wameshafanya nini, wameshavaana. Sasa ubishani ukaendelea, sio kwamba ulianza ubishani ndio kikaja kipigo. Ndio maana nataka tuelewane, ulianza mazoezi, baada ya mazoezi ndio umeniumiza, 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 lakini tatizo halikuanza kule. Kwa hiyo Tambwe yuko vizuri, Ngoma yuko vizuri,